Maombi ya kinabii na unabii kwa mwaka 2023. Mwaka jana mwezi wa 12 mwaka 2022, Mungu alinipa msukumo ya kwamba nipande mlimani ili niende nikasikie nini anasema na kanisa kwa mwaka 2023. Nami nilitii sauti hiyo nikaelekea mkoani Lindi ili niweze kuingia katika mlima wa maombi. Ukweli wa mambo, Dar es Salaam na Lindi pana umbali kabisa, lakini sikuangalia kwa habari ya umbali, nilizingatia ni nini Mungu amesema nami. Kati ya habari ambayo Bwana alisema nami ni kitabu cha Isaya sura 62 mstari wa 11 na kuendelea. Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja. Tazama, thawabu yake i pamoja nawe, na malipo yake yako mbele zake. Nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana, nawe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa. Haya ni maneno ya kinabii ambayo aliyatoa nabii Isaya, na maneno haya yanaonyesha ya kwamba kuna jambo litakaotukia, lakini sio kwa wakati huo, ni wakati utakaokuja. Ni maneno ambayo katika hali ya kawaida huenda usiyaelewe, lakini amebeba ujumbe mzito sana. Kwanza tunaanza, tazama Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Ni kwamba mambo yatakayokuja mbele tayari Bwana alishayatangaza, lakini amewekwa kwenye siri, huwezi kuyajua. Ni kwamba chochote kitakachokuja kutokea mbele Bwana alishakitangaza. Bwana alishawaambia watu wake, Bwana alishawaambia watumishi wake, lolote lile ambalo liko mbele Bwana alishatangaza mpaka mwisho wa dunia, mpaka siku ya mwisho Bwana ameshatangaza. Kabla ya mambo hayajatokea Bwana alishawaambia watumishi wake, Bwana alishatangaza. Kwa mtu yote ambaye yuko katika ulimwengu wa roho, yuko rohoni, huwa anaweza kujua jambo hata kabla halijatokea. Mtu yoyote ule. Na mwingine anaweza akawa sio mtumishi wa Mungu, hana cheo chochote madhabahuni, lakini Mungu anaweza akamwambia habari za mambo atakayokuja kutokea. Sasa haya ni mambo ambayo Bwana anatangaza katika ulimwengu wa roho. Ili uweze kuyasikia lazima ukae kwenye uwepo wake, ukae kwenye utulivu ili uweze kusikia nini Mungu anasema. Ndio maana Zaburi anasema kwenye 39 mstari wa 4, Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijulishe jinsi nilivyo dhaifu. Anaomba ajulishwe mwisho, anaomba ajulishwe itakayoweza kutokea mbele. Sasa kwenye kitabu cha Isaya sura 62 mstari wa 11 tunaona naambiwa binti Sayuni ya kwamba tazama wokovu wako unakuja, tazama thawabu yake i pamoja nawe. Wokovu, binti Sayuni. Sasa binti Sayuni ni nani? Binti Sayuni ni wale wamchao Bwana. Binti Sayuni ni wale wa Israeli ambao walibaki kumtumikia Mungu, walibaki kumwamini Bwana, wamefanyika kama mabibi harusi, kama mabikira ambao Bwana amewaandaa kwa ajili ya karamu yake. Anawaambia kwamba wokovu wako unakuja, wokovu wako unakuja. Ni maneno ya kinabii. Unabii huu unaendelea kwenye kitabu cha Zekaria sura ya 9 mstari wa 9. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalume wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda. Unabii huu unakuja kutimizwa na Bwana Yesu mwenyewe. Kitabu cha Mathayo sura 21, Yesu alipokuwa amekaribia kuingia Yerusalemu, akataka atimize unabii ule. Yesu akafanya neno tena la kinabii ili kuonyesha kwamba kuna mambo ambayo yanaweza yakaonekana hata kabla hajafikia wakati. Yesu anawaambia enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, yani kijiji cha mbele yao, na mara mtaona punda amefungwa. Na maandiko anasema na mwana punda pamoja naye, wafungueni mniletee. Angalia maneno ya kinabii yanavyoenda, ni kwamba hawa wanafunzi waende mpaka kijiji cha mbele yao. Yesu anajua kwamba kuna punda alafu kuna mwanapunda. Anataka atimize unabii ya kwamba binti Sayuni ni mwanamke ambaye hajamjua mume, ni mwanamke ambaye hajamjua mume kabisa. Anataka aonyeshe ya kwamba wokovu umefika kwa binti Sayuni. Ndio maana anawaonyesha wana wa Yerusalemu ya kwamba yule mwanapunda ambaye hajawahi kupandwa, yule mwanapunda ambaye hamjui mume, ndio yule bikira aliyezungumzwa kwenye kitabu cha Isaya. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Ndipo sasa neno linasema kwamba hayo yote yalizungumzwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalume wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Nami nasimama kama mtumishi wa Mungu, naenda kutoa unabii kupitia jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba yale ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu yataenda kutimia. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Naanza kutoa unabii huu. Natamani nitoe unabii kwa habari ya mtu mmoja mmoja, lakini muda wangu hautoshi na ninahudumia watu wengi.
Hivyo nitaenda kutoa unabii kwa kupitia herufi. Herufi ambayo itaendana na jina lako. Naomba utasikia habari ya unabii huu na utalinganisha na maisha yako kama kweli vinaendana au haviendani. Kwa neema ya Mungu nitaanza na herufi A. Herufi A, mwaka jana ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa ni wa majaribu mazito, na pia wengi wao walikuwa wamepata changamoto ya kufiwa na watu wao wa karibu na kuumizwa katika mahusiano. Mwaka huu ninaona herufi A ni watu ambao watapata neema ya kuwa karibu na Mungu zaidi. Yaani watapata watumishi ambao watawashika mkono kuwa karibu na Mungu zaidi, na wataweza kupiga hatua pale ambapo wataweza kukaa karibu na Mungu zaidi, hasa katika eneo la maombi. Wataenda kuona Mungu akiwainua kwa namna ya pekee. Herufi B kwa haraka haraka nitazungumza kiroho. Ninaona katika ulimwengu wa roho mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa michezo kwao. Ulikuwa ni mwaka ambao walikuwa wameweza kufanikiwa sana kwenye mambo ya michezo na siasa. Lakini mwaka huu ninaona changamoto kubwa ya kupigwa vita na kushushwa kwenye baadhi ya nyadhifa fulani. Ili waweze kufanyikiwa ni pale ambapo wataweza kuachilia wale ambao walikuwa wamewabeba ndani ya mioyo na wale ambao waliwafanya kuwa maadui. Wakiungana nao wanaweza wakapata tena neema ya mpenyo mwingine. Herufi C, ninaona neema kwa mwaka huu ya kumtumikia Mungu na neema ya watu wengi kufunga ndoa, hasa wale ambao wana herufi C kwa mwaka huu. Kama ulikuwa unatafuta kufunga ndoa na ulikuwa hujui itakuwa ni lini, basi mwaka huu ni mwaka mzuri sana kwa ndoa kwa watu ambao wana herufi C. Herufi D ni mwaka wa biashara kwenu. Ikiwa ulikuwa unafanya biashara zinashindikana, jaribu mwaka huu. Ninaona katika ulimwengu wa roho herufi D ni mwaka wa biashara. Yaani utafanya jambo dogo, Mungu ataweka baraka kubwa, kwa sababu ni wakati ambao Mungu ameruhusu kwa ajili ya herufi D, watu ambao majina yao yameanzia na herufi D. Epuka kuingia kwenye mahusiano mtu wa herufi D na mtu wa herufi A. Usiingie kabisa kwenye mahusiano hiyo, labda Mungu mwenyewe awe amekupa msukumo huo, lakini naona kuna vita kubwa kati ya herufi D na herufi A. Herufi E, mwaka huu baraka yenu kubwa ipo katika kutoa. Mwaka jana wengi mlikuwa wazito katika utoaji, huenda kulingana na changamoto za kiuchumi ambazo mlipitia na mambo ambayo mlikuwa mmeumizwa kwenye eneo la kiuchumi. Lakini mwaka huu jitahidini sana kujitoa mbele za Mungu kwa kazi ya Mungu na mambo mengine. Kuna baraka kubwa sana ambayo Mungu ataiachilia kwa herufi E pale ambapo watajiunganisha kwa matoleo mbele ya madhabahu ya Bwana, kwa watu ambao wana uhitaji na watu wengine. Baraka yenu iko huko, jitahidini huko na kumtumikia Mungu, mtaenda kumwona Mungu kwa namna ya ajabu sana mwaka huu. Herufi F, ninaona wana maombi katika ulimwengu wa roho. Nazungumza mambo haya ya kiroho, wala sizungumzi kidunia. Ndio maana kuna mambo mengine nashindwa kuyasema. Nasema katika ulimwengu wa roho, kiroho, mambo haya yamekaaje? Watu wa herufi F, oh, ninyi ni ma prayer warriors. Endeleeni kuomba kwa ajili ya watu wengine. Baraka yako au baraka yenu kwa mwaka huu, ombea watu wengine. Utaona Mungu akikuinua kwa viwango vikubwa. Ombea wengine, ombea mchungaji wako, ombea watu wa karibu yako. Baraka iko huko kwa mwaka huu, na mkifanya hivyo mtaona kuinuliwa sana sana sana. Herufi G, ninaona neema ya safari. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka mgumu kwa safari. Safari nyingi mlijaribu kuzipanga, zilivurugika na mambo yalikuwa yameenda tofauti na vile ambavyo mlikuwa mmepanga. Lakini mwaka huu ninaona neema ya safari na ninaona connection ambayo kupitia safari ambazo zitafanyika mtapata connection ambazo zitakuwa ni hatima katika mambo muhimu. Ninaona neema hiyo. Lakini pia endelea kuomba mwenye herufi G, Mungu akuepushe na ajali, kwa sababu katika safari mara nyingi pia roho za ajali zinafanya kazi. Jitahidi sana kuomba na kukaa karibu na Mungu ili roho za ajali zisiwe kwako katika jina la Yesu. Herufi H, ninaona neema ya wokovu, na wengi wa herufi H hawakupata neema kusimama vizuri katika wokovu. Naona mwaka huu Mungu akiachia neema ya wokovu, yani wakisimama vizuri katika wokovu, na baraka zenu zipo katika kumtumikia Mungu na kusimama vizuri katika wokovu. Mwaka jana wengi mmesikia habari za watumishi wa Mungu, lakini moyo wako ulikuwa mgumu. Mwaka huu Mungu ameachia neema ya wokovu hasa kwa herufi H. I na J, ninaona mwaka jana kulikuwa kuna roho za magonjwa na maroho ya operation, mauvimbe, taarifa mbaya, taarifa za kushtua. Mwaka huu baraka yenu ipo katika kusimama na imani.
Yaani mwaka huu ni mwaka wa imani kwenu. Herufi I na J ni mwaka wa kusimama katika imani. Ongeza imani. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa misukosuko, ulikuwa ni mwaka wa majaribu, ulikuwa ni mwaka wa mauti. Mauti zilikuwa zinafuatilia, maroho ya maajali, maroho ya mikosi yalikuwa mbele yako. Mwaka huu ni mwaka wa imani kwako. Jitahidi sana, kama unasoma neno basi jitahidi kusimama na maneno ya imani, na Mungu ataenda kuwaonekania sana kwa imani mwaka huu I na J. Ninakuombea wewe uliyesikia herufi yako na unabii wako, Mungu akatende sawa na haja moyo wako katika jina la Yesu. Pokea unabii huu kwa imani, iwe kama Mungu alivyokusudia kwa jina la Yesu. Amen. Muda wangu ni mchache, nilitamani niendelee kusema nawe mengi kwa habari ya unabii na maneno ya kinabii, lakini wacha siku ya leo niishie hapa. Nitaendelea na herufi zilizobakia, lakini pia nitatoa unabii kwa habari ya mataifa na nchi. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na mafundisho na mahubiri ninayotoa kila siku, unatamani uwe mmoja wa wale watakaoendelea kupokea, wasiliana nami kwa namba hizo mbili za WhatsApp, nami nitakuhudumia kupitia jina la Yesu Kristo, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na mwaka mzuri.